Majina naitwa Justus Onyanja Uhuru Stima. Hapa nilipo ndio nyumbani. Kulingana na vile tumekuwa tukieleza hapo na dada zangu na mama yangu ameeleza, tumepitia changamoto mingi sana. Hii familia imekuwa ikipitia mateso mbalimbali na ikiwemo ni mandugu tu tunatengana kifamilia tu, si eti ni watu wa nchi. Saa zingine tunaweza ingiza ndani tukisema. Ndugu yangu tumekuwa tukiishi na yeye hapa awali nyuma vizuri sana. Imefika hapa wakati mbeleni hapa katikati amebadilisha mienendo yake. Ameanza sasa kugeuka kuwa adui wangu, na alikuwa ni rafiki yangu wa kutembea na yeye kila mara mahali popote, iwe usiku iwe mchana, na alikuwa anapenda kusiki advice sana kutoka kwangu, kwa sababu alikuwa anajua eti mimi ndio hata nilikuwa mwalimu wake tu wa shule ya chekechea. Sasa imefikia hapa mbeleni katikati hapa ameanza kuchukua hatua zingine zenye hata unafikiria ni za kimasetani. Mimi kwangu hapa nyuma amekuwa akipasua vitu vyangu, amechoma mablanketi zangu, nguo zangu, kila kitu changu. Amefanya mpaka hata bibi yangu amekuwa mahame, hayuko nyumbani. Juzi juzi hiyo siku ya Jumamosi sasa ndiye alikuja sasa kufanya kisanga ngine. Hii sasa mnaona tu kwa mitandao kuwa babangu ameteketea. Ilikuwa ni saa 1 hivi, nilikuwa mgonjwa siku tatu, mbili tatu hivi nyumbani. Nikiwa kitandani nimelala hata sijiwezi, nimejilazwa pale. Nikiwa natumia tembe nikimesa mesa hapo. Akaja tu hapo mara kadhaa, nikaanza kuofya, nikasema sasa huyu ndugu yangu kunifikia hapa mara kwa mara hivi, saa zingine na akicheka cheka hivyo mimi najua saa zingine anaweza nitendea vibaya. Roho yangu ikaanza kuniuma kwa sababu wakati amekasirika mimi najua ako vizuri, na wakati anafurahia saa hiyo namuona tu ako na kisirani ndani yake. Sasa ilifikia jioni, kwa sababu sikuwa najiweza, mama yangu akiwa anapika nje nasikia tu nikaanza kusikia tu furugu furugu, pipi yake akamuita kutoka kwa kirumu kingine chenye nilikuwa nimelala, tulikuwa na yeye pamoja. Akamuita akamnong'onezea, sijui alimwambia nini. Kidogo tu hivi nikasikia wameanza tu kususana kidogo kidogo. Ndio huyu ndugu yangu akatoka nje kuenda kuelekea sebuleni huko. Akakaa huko tu kidogo akatoka nje. Nasikia na kichembe, lakini sikuwa nimetoka kwa hiyo nini, hiyo nyumba yenye nilikuwa nakaa kwa hiyo kirumu kidogo. Sasa baadaye ndio nikasikia mama yangu akiuliziwa eti kwa nini hadi saa hizi chakula kichakua. Mama akamwambia enda tulia tu kidogo urudi kwa nyumba, chakula kitaiva tu. Akarudi kwa nyumba. Huyo bibi yake baada akaendelea kumkasa pale. Baadaye tu kidogo hivi akarudi tena hapo. Akasimama, ndio papangu akakuja hapo. Akaongea, akauliza tu juu ya chakula, akaambia tu ngoja kidogo, nimepakisa tu mboga, ugali umeiva. Papangu kungoja tu kidogo, huyu ndugu yangu tena akatoka hapo ndani. Akaingia kwenye sebule, akatokelezea kwa huyo mlango mkubwa. Kufikia kwa huyo mlango mkubwa akasimama hapo. Baba akiwa na iko kichembe. Mama yangu akaambia huyu ndugu yangu, baba yangu akamwambia hebu toka kidogo, nimeona kuna dalili si nzuri sana. Labda huyu filana kucha kucha hivi anatoka toka na akiwa na hiyo chembe huwa ako na maana fulani ndani yake, unaweza pata eti anaweza duru mtu hapa hivi. Babangu akatokelezea. Kwa muda tu kidogo, huyu pipi yake wakapigana na yeye kwa nyumba tu kidogo hivi, akamfungia tena pato ndani. Baada ya kumfungia ndani, huyu akaenda kumuitisha huyu mama yangu eti nipe pipi yangu mahali penye umemweka na ako kwa nyumba bado. Mama yangu akamuuliza, si pipi yako mko naye kwa nyumba? Si pipi yako mko naye kwa nyumba? Akamkazia eti kama hutanipatia huyo pipi yako utaona sasa kitu nitakufanyia. Mama yangu akamwambia si bibi yako ako kwa nyumba, na ukweli alikuwa kwa nyumba, walikuwa na yeye pamoja. Mama yangu kutoka tu akamwambia basi wacha uone kitu nitakufanyia, akamtishia ni kama anataka kukimbia polisi. Baada ya kumtishia akawekelea ile ugali chini na babangu ametoroka tu kidogo. Haya, huyu ndugu yangu sasa akatoa hizi kosoni kwa nyumba zenye zilikuwa kwa kiti. Bado mimi niko ndani ya room nyingine. Akatoa hii kosoni zenye zilikuwa kwa kiti nyingine ilikuwa hapa sebuleni, akasiweka kwa pamoja huko, akasikusanya, akasiweka moto. Si baba ametoroka, mama ametoroka, huyu dada yangu hayuko naye.
Mimi peke yangu ndio niko kwa kile kirumu kidogo kidogo. Tuko kwa nyumba moja, lakini sasa mimi niko kwa rumu nyingine na mwingine kwa mwingine na mwingine ako kwa na hao wengine wametoroka sasa. Mimi ndio tumesalia na huyu pipi yake akiwa kwa rumu na huyu ndugu yangu akigombana anapiga kelele tu, nataka pipi yangu. Kachoma hizo kosoni. Baba ndio kuenda kuona hizo kosoni zimechomeka, akakimbia kutoka mahali penye alikuwa amechifi. Yeye alifikiria eti ni nyumba imechomeka. Hakuwa anafikiria eti zilikuwa ni kosoni kwa sababu zilikuwa kimlima cha kosoni. Sasa huyu ndugu yangu mwenye hayuko hapa nyumbani, asikuwa saa mama, mpaka mabrangeti zilikuwa ni za huyu ndugu yangu, kwa sababu yeye mahali penye yako huku ni kama anapata tu kidogo, anajitetea kununua nunua kitu kidogo kidogo. Sasa baadaye huyu mzee akatokwa na hasira akakimbia, acha niende nikasaidie kwa sababu ni tabu sana kupata vitu vya muhimu kama hizo nyumbani, na vile tunaishi na hii shida yote vile mnaona sasa. Hapa sasa ndio tumehamia kwetu. Ukiangalia hata meza kwa nyumba hakuna. Ile kitu yenye iko hapo kwa nyumba ni kiti yenye tuliomba kutoka mahali penye tuliomba, alafu tuweke kwa sababu ya hali ya mazishi hivi watu wakalie, alafu ndio sasa wenyewe wakitaka kuchukua watachukua tu. Sasa baadaye huyo mzee kufika hapo nje, nikasikia tu watu wameanza miereka hapo kupigana tu. Nikasema tu kama ni kupigana wa kawaida, wasipigane tu hapa kusidisa zaidi. Mimi niko hapa, niko mgonjwa sijiwezi, kwa sababu nilikuwa nimetumia tembe karibu wiki tatu nzima, sijakula kitu chochote, akiingii kutapika na kutokwa na jasho. Nilikuwa hali mbaya sana, hata saa hizi sijakuwa sawa. Sasa baadaye nikasema eti huyu ndugu yangu mimi najua saa zingine nikitoka nje ataweza achana na yule, kwa sababu yule labda ni yeye wanaendeana pamoja, anaweza achana na yule anikumbatie mimi. Sasa ile kitu nilifanya, nikasema ile kitu nitafanya, wacha niingie chini ya kitanda. Nikaingia chini ya kitanda, akaingia hapo kwa nyumba, akatafuta kipanga kilikuwa huko. Akapata hicho kipanga, akatoka nacho nje. Kidogo tu hivi pipi yake akatoka akiwa na shoka. Akamtupia yule bwana yake, kwa sababu huyu mzee naye alikuwa na nguvu, alikuwa amemzidi tu kiasi. Akamtupia. Hiyo shoka ndiyo alikuja kumgonga. Baadaye huyu akasikia kelele mahali penye alikuwa, mama akamtuma, hebu kimbia nyumbani uone kama ni ndugu yako na leo amepigwa. Akakimbia, kufika huko akapata ni papa ndio anaendelea kupigana naye. Na mimi hapa ndani nilikuwa na uoga, nikitoka tu nje nimepatana na mambo mengine magumu. Sasa ndio nikatoka tu kidogo, dada yangu tukakutana na yeye hapo kwa mlango. Akaniambia unatafuta nini hapa, kimbia utakongwa wewe leo ndio utamaliziwa na vile uchiwezi. Sasa zile kutoka tu kidogo hivi huyu akaingilia, kwa sababu anajua hawezi dhulumiwa na huyu ndugu yangu. Wanapendana na yeye, saa zingine hata akiwa na pesa yeye anaweza mpea, lakini mimi tukikutana tu na yeye macho yake yanaharibika tu hivyo. Sasa mimi kukimbia tu kimsituni tu kidogo, huyu bibi yake baada ya kumtupia hiyo shoka, yeye akakimbia, yule akagonga yeye shoka. Na huyu kuenda kung'ang'ana eti asaidie baba, huyo kijana ako na nguvu mingi sana. Akagonga yeye ingine. Kwenda kumwambia eti waachia hapo, mimi nikaanza kupiga eti wacha kumaliza baba yako, kutoka mbali mimi ndio naongea. Huyu akaanza kupiga ndu, kupiga nduru, kupiga nduru, mama ndio huyo anakimbia kutoka chini. Akanipata niko hapo, nikamwambia ni kama amemmaliza. Baada ya kummaliza akatoka tu na hiyo shoka akakimbia juu. Akaiweka chini hapo, akatoa cautions. Tena na mimi akanitishia. Nikarudi, akaleta hizo caution akaweka chini, akaleta mattress ya huyo ndugu yangu mpya mbili, sai desk hizi kubwa, akawaziwekeana pamoja, mitungi akakatakata, akaweka pamoja. Na hao watu wa hapa ndani wanamuogopa. Wakisikia eti ni yeye ndiye anafanya hiyo visanga, hakuna mwenye anakaribia, kwa sababu wanasikia eti stima wacha, stima wacha, hawakuji. Saa hiyo kila mtu anajifungia kabisa, hawezi toka. Sasa ndio akamchoma mpaka huyo babangu akateketea kabisa, akaisha, kwa sababu hatukuwa na uwezo tungemsaidia. Na hao watu wa hapa ndani kwa sababu ya uovu, ya uoga, wangetoka nje, wangetoka nje wangemsaidia. Sasa alimuua namna hiyo, na hiyo mambo yake akayamaliza hivyo. Baada ya kidogo, dakika kidogo, tukafikiria ametoroka, tukakuja na huyu dada yangu na moto tukuje tumzime ili akuje kuonekana hata sura kidogo. Tukapata maji kidogo ilikuwa hapo nje, tukamumwagia. Baada ya kumwagia hiyo maji, tukapata ameisha. Ana hata sura, huwezi jua eti ni baba yetu yule mwenye tulikuwa tunajua. Tukarudi tu tukilia. Baada ya kurudi kulia, tukaenda tukaambia mama, yule baba amekufa kabisa. Amekufa kabisa ndio. Kasema hakuna haja sasa, acha nipigie tu serikali nini.
Kumbe hata hakuenda, na anataka kuhakikisha kwamba huyu baba yangu amekuwa chifu ndiye asikuje kuwa sijui ni expert ama ni nini wanasema. Akarudi tena hapo. Kuenda kurudi tukaonana na yeye tena kwa umbali. Tena tukakimbia. Sasa baba yangu mama akatuambia acha askari wakuje ndio tuende na wao pamoja, akamatwe. Baada ya maaskari kukuja tukaingia wote pamoja, tukakuja tukiwa huyu ni mama, dada yangu na mimi, watatu hivi sasa vile tuko tumesalia. Tukakuja tukaingia hapo, tukapata hayuko sasa tukapata ukweli mzee aliisha ni kama chifu amepaki tu, si mtu tena, ni kitu kingine, yani mnyama. Hata si mnyama ni nyama. Tukaona sasa hakuna haja, kitu iko acha ngojelewe hapa kidogo, ama askari wapigiwe nini, Land Cruiser ipigiwe ikuje ichukue mwili. Ikapigiwa haikukuja, tukasimama, ndio huyo akukuja, akakimbia akiwa damu tu peke yake kwa mwili ya yule mzee, ikiwa ilikuwa ikimwagikia wakati alikuwa anampiga. Nguo yake nyeupe, huyu shati yake nyeupe kabisa ilikuwa nyekundu, unaweza fikiria sasa yeye ndiye alikuwa, yani unafikiria eti yeye ndiye alikuwa amekatwa, kumbe ni ile damu ya yule mzee. Baadaye sasa maaskari wakamshika wakamweka chini akiwa na hiyo panga yake, wakamweka pingu, kumuuliza shoka umeweka wapi, akakataa kuwa na shoka. Kidogo tu wakamchukua wakatuacha hapo tukiwa na huyu dada yangu wawili tu, tukichunga huyu mwili hapo. Mbwa zinatusumbua mpaka asubuhi kwa sababu zilikuwa zina ni kama nyama ilikuwa imechoma. Sasa tulikuwa tunachunga tu mbwa, tukichunga na huyu mtu na baridi yote, kwa sababu hatukuwa tumejiandaa kutafuta hata kuni ya kuwekelea moto hapo. Ikawa tu hivyo. Sasa kesho hayo tukaenda tukamchukua mochari baada ya gari kutumwa na polisi hapo, tukamuacha huko, aliviwe eti tuchukue ponde ya shilingi, yani nini, pesa ya postmortem hii ya 15,000, alafu na mambo mengine yafuate kwenda hapo. Ilikuwa namna hiyo.
Huyo ndugu yako labda ana miaka mingapi?
Ya nani?
Ndugu yako huyo ako na miaka mingapi?
Approximately 19 to 21.
Kumbe ni mdogo. Na mbona bibi yake labda hajashikwa? Kwa sababu kama kabisa mliona bibi yake ndiye alichukua shoka na akampa, mliambia askari hivyo?
All those things are just being reported there.
Lakini askari hawajafanya kitu juu kufikia saa hii nasikia huyo bibi hajashikwa.
We have not seen any reaction.
Na ni sababu gani polisi waliacha mwili hapo mkalala nayo hawakuichukua?
Kuna vile walikuwa wanasema eti according to the, sijui vile wamebadilisha nini siku hizi, eti mwili unajichukulia peke yako, walikuwa wanasema hivyo.
So ni pesa walikuwa wanataka mulipe hiyo gari yao, ama inamaanisha nini akisema mwili unajichukulia?
Sasa unajua sasa vitu kama hizo za mambo ya polisi sasa zenye hatujazoea, sasa sisi hatukuwa tunajua kama walikuwa wanataka kitu kidogo ongo ama nini ndio wachukue mwili.
Na kwa mtazamo wako, mnapoangalia nyinyi kama familia, do you think hao maaskari waliwaleta town mpaka hizi vitu zote zika happen? Na do you think umaskini ndio inachangia watu kama nyinyi hamwezi mkapata msaada because mtu anaona like nyinyi mnatoka kwa familia ambayo haijiwezi, so hawawezi wakashughulika wakuje kumshika?
Kulingana na sehemu yangu, mimi nimejeruhiwa na ndugu yangu mara mingi sana. Akicha saa 6 ya usiku anapomoa mlango wangu, anaingia kwa nyumba, anakatakata hata nguo zangu, ananipiga mbaya sana. Mwili wangu wote uko na maumivu yake. Hata wakati ninalala usiku nashindwa nilalie wapi, nigeukie wapi, ama nisimame, ama saa zingine niiname ndio kufike asubuhi, kwa sababu nimeumia sana na siendi hospitali. Ninaumia tu hivi, naenda nanunua painkiller. Ni ile maumivu yenye napata makali sana, si eti maumivu madogo, ile yenye hata mtu unafaa tu kufanyiwa surgery. Ananiumiza vibaya, na hasa ukimuuliza ni nini, kesho tena nakuchekea, anakuja anakaa karibu na wewe. Sasa
Askari.
nimeenda tu huko, nimeandika OP mingi sana na nimeenda polisi mara kadhaa. Hata saa zingine kuna siku tulikuwa tumeahidiwa eti atakamatwa, lakini sasa unasikia mzee ndiye alimficha kwa sababu mzee alikuwa anampenda. Alikuwa anampenda sana.
Ni kijana wangapi katika hii boma?
Ni kitinda mimba.
Wao ndio kitinda mimba. Wewe uko na miaka ngapi?
28.
28.
So na chief, wewe kama kijana, I think sasa wewe ni kijana mkubwa, pengine ulijaribu kumfikia chief ukamwelezea kwamba umeenda pale police station umeandikisha OB na hakuna any step imechukuliwa, uone yeye mwenyewe atakuadvise namna gani ama mambo ya kufanya.
Chifu hapa nyumbani, nimeambia hao wanakijiji wanajua hao wasee wa kijiji village elders wote nimewapitia wale wenye wanasimamia hapa nini hii area yetu. Lakini kwa chifu wenyewe sitaki kusema eti nimeenda kwa chifu mkubwa kuenda kumwelezea hayo, kwa sababu hata chifu mwenyewe alisema eti hiyo kitu itaweza saidia yeye huyo kijana wetu, anamjua ni kanisa peke yake. Hakuna kitu ingine. Alimwambia hakuna dawa kwa maisha yake, labda kanisa. Ndio alikuwa anamwambia tu hivyo.
Tulisikia hapo mwanzo mama akisema kwamba mulizika brother yenu last month hii mwezi wa 4, alafu tena mmepata shida ingine kumpoteza baba yenu.
Nguzia jana.
Pengine tungependa uguzie how your brother pia died, na hapo jana kwa mtandao tumeona watu wakisema ndugu yako ndiye alimuua. Sasa pengine tungependa utuelezee kutoka kwako.
Wakati ndugu yangu akifa, si kuwa nyumbani. Ndugu yangu alikuwa amenitishia huyu huyu mmoja, na alikuwa amenipiga jicho langu ili alikuwa linaona. Hata nilikuwa nadhani limepasuka, lakini ama saa zingine nimekuwa kengeza. Sasa kufika mahali penye nilikuwa nimetorokea, na nilikuwa na maumivu makali, ukiona hizi nini scratches zote niko nazo kwa kichwa, sikusaliwa nazo. Sasa kufika huko mahali penye nilikuwa kwa relative mbali, nikasikia siku ya tatu, nikasikia siku ya pili jioni usiku hivi kitu saa 4 simu ikapigwa. Ndugu amekufa, kwa sababu sikuwa na simu, simu yangu alikuwa ameiba ameichukua. Ndugu amekufa. Nikajiuliza ndugu gani mwenye anahusikana na hii nini generosity yetu hapa hivi, lazima atakuwa ni ndugu yangu. Ndugu nani? Eti ndugu Elena. Sasa nikajua huyu ni ndugu yangu ndiye amekufa. Na sasa ndio nilikuwa nimetorokea yeye, kwa sababu nilikuwa na TV, sikuwa nalala kwa nyumba. Nikilala kwa nyumba amepasua dirisha, amekuja ni vita tu. Hata wakati nimelala achui mahali penye ananigonga, naweza nigonga hata kichwa, naweza nigonga hata kichwa, atumia hata kifaa tupu ama sharp object zote anatumia tu kukugonga gonga hapo mahali penye umelala, na akugongi tu eti mchezo, anakugonga kukuua.
Labda wewe kama kijana wa hii familia, ombi lako kwa watazamaji ni lipi?
Mimi ombi langu kwa watazamaji ni ile tu, ninaomba tu wasaidie hii familia yetu kulingana na vile wanaiona, kwa sababu ile masaibu yenye tumepitia ni mengi. Nguo zimechomwa, mabrangeti zimechomwa, mwili kukoti uko nini hospitali mochari, na sasa pesa ni vitu ni vingi, chakula kimeisha, hata chenye tulikuwa tunakula last month, kwa sababu ndugu yangu alidelay kwa mochwari huko, wageni walikula chote wakamaliza, kuku zenye zilikuwa hapa nje zote hakuna. Siku hizi hata ukiangalia hapa nje ni forest, kwa sababu ya huyo jamaa. Huwezi tulia hapa hivi ukifanya kazi. Hasa ukitulia unafanya kazi unaona tu ni kama unafanya kazi yenye huwezi kukusaidia kesho. Yaani ni kama kila mtu amekata tamaa na maisha.
Labda utupatie namba ya mama yako.
0710 31 31 39 alafu 30 02.
Irudie tena msichana.
Hebu rudia, rudia.
0710 39 30 02.
Okay, sawa.